Wakati huu mapambano ya kuutokomeza ugonjwa wa COVID-19 yakiendelea duniani kote, hapa nchini kumekuwa na tetesi kwamba Kanisa Katoliki limesitisha kufungisha ndoa, kipaimara na ubatizo kwa lengo la kukabiliana na msongamano wa watu unaojitokeza kwenye sherehe kama hizo. Nimezungumza na Father Charles Kitima, huyu ni Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, juu ya tetesi hizo na mambo kadha yanayohusu kuendelea kwa mikusanyiko makanisani.
Masakramenti kama masakramenti hayajasitishwa. Utaratibu wa kuyaadhimisha hayo masakramenti, ndoa, kipaimara, ubatizo, utaratibu wake ndio umebadilishwa. Masakramenti yanayoandamana na sherehe na msongamano mkubwa wa watu wakiwa na furaha kumshangilia aliyepokea sakramenti, yale yamesogezwa mbele mpaka mapambano haya dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona yaishe.
Father Kitima, mtahakikisha vipi, mtadhibiti vipi hizi shangwe na sherehe baada ya ndoa au kipaimara, kwa sababu hawafanyii hapo kanisani hizo sherehe, watafanyia nje?
Ni kweli, ndio maana ndoa inapokuja kufungwa tunaangalia, unamuuliza mtu kwa mfano, wewe umekuja kufunga ndoa ya haraka na wakati tumekwambia usubiri, una haraka gani? Anasema oh, mimi labda mwenzangu anaumwa, hali yake sijui itakuwaje. Hiyo ndio inafungwa, tukijua kabisa kama mmoja ni mgonjwa na mwingine ni mzima, hapata kuwa na sherehe. Ubatizo, mtu yupo kwenye hatari ya kufa, tunajua kabisa hapata kuwa na sherehe. Kwa hiyo hivyo ndio tunaweza tukadhibiti, which means mtu akija katika ombi la kawaida, anaomba kwa kawaida, anambia kwa nini usisubiri? Ah, mimi ninataka. Anambia unataka, una sababu nyingine yenye uzito wa kiroho? Ah, nimejisikia tu lazima nifanye. Anambia hapana, usifanye hivyo.
Bado tumeshuhudia mkusanyiko mkubwa au msongamano katika ibada za mazishi na hali kadhalika makaburini. Tuseme kwamba watu bado hawatekelezi yale ambayo mnawaambia, au kuna nini kinachokosekana hapa?
Tunapokuwa na maandamano, tunapokuwa na shughuli fulani, tunapewa huduma za kipolisi na za ulinzi. Kwa hiyo hizi ni nyakati sasa za kanisa pia, wanapoona maagizo yao hayafuatwi kwa sababu za kijamii, padri hawezi kufanya kazi ya polisi. Kwa hiyo polisi au wale wasimamizi wa mambo ya utaratibu wenye mamlaka ya kusimamia sheria za nchi, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, ndio watendaji huko chini, wawepo na wasimamie, kama watu wenyewe wanakuwa hawako tayari kuheshimu taratibu.
Ndio, Papa ni kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki duniani na tumemshuhudia tangu ibada ya Ijumaa Kuu na ibada ya Pasaka akiendesha ibada hizo bila kuwa na waumini. Kanisa Katoliki Tanzania linashindwa nini kumwiga kiongozi huyu mkuu?
Wenzetu katika jamii zilizoendelea wanasema wanaweka zile huduma za kiroho kwenye mtandao wa kitelevisheni na wanakuwa wamewaambia wananchi wote, na kwa sababu wananchi wote wako connected na TV ya channel fulani, wanawaambia wote misa inaanza muda fulani, Papa anaanza ibada muda fulani. Na tulitangaziwa mpaka huku, tuliambiwa mjiandae, Baba Mtakatifu ataendesha ibada ya Ijumaa Kuu kuanzia muda huu mpaka muda huu, Alhamisi hivyo hivyo, Pasaka hivyo hivyo. Lakini unajiuliza Tanzania huko huko Iluguna kule niambie kule Iluguna kule Mahenge kule, wangapi wanaifuatilia misa katika televisheni? Kama lengo nataka uwahubirie watu, uwape huduma ya kiroho ambayo pia wanamuomba Mungu asaidie katika kuondokana na balaa hii au janga hili la virusi vya Corona. Unakuta changamoto kwamba sisi tunarudi kwenye kuonyesha kwamba Kitanzania tumeamua kulingana na hali yetu ya uchumi, hali yetu ya kiteknolojia ya kimawasiliano, uwezo wetu wa kupata hizo huduma, sisi tumeona tupambane na virusi vya Corona wakati vile vile tukiendelea na maisha. Huduma za kiroho za kiibada ni sehemu za msingi sana katika kufanikisha hivi vita, ili mradi tu tuzingatie yale masharti ya wataalamu wa afya, wanasayansi na masharti yanayotolewa na serikali.